Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni msikilizaji namba moja kabisa wa mziki mzuri wa ALIKIBA. Najua tunatambua kwamba ALIKIBA ni mwanamuziki anayefanya vizuri Tanzania, mwanamuziki ambaye amefanikiwa kuweza kukaa kwa kipindi kirefu kwenye tasnia ya muziki nchini Tanzania, lakini pia mwanamuziki mwenye uwezo wa kipekee ambao hatuna uwezo wa kumlinganisha na wanamuziki wengine ambao wamekuwa ni upcoming. ALIKIBA bwana, tulikuwa tunasikia kuna tetesi zikivuma hapa na pale zinazozungumza kwamba ana matatizo na WCB, ana matatizo na Diamond Platnumz, ana matatizo na Babu Tale kama manager, ana matatizo na mameneja wengine pia ambao amekuwa akifanya kazi chini ya usimamizi wake. Leo ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tumepokea nafasi ya kuweza kuona kile ambacho WASAFITV wamekifanya kwa ajili ya ALIKIBA. Cha kwanza, wameuchukua wimbo ambao unafanya vizuri kwa nchini Tanzania, wimbo ambao ALIKIBA amepata nafasi ya kuweza kushirikishwa ndani na kisha akaupeleka kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram kama sehemu ya kuwafahamisha wana HAS_BILLION ya kuwa tayari jamani, ALIKIBA ameshasikika kupitia WASAFITV na tayari yuko hewani na mambo mengine pia yapo yanaendelea. Labda tu kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimefanywa na ALIKIBA, kuna wimbo ambao Singa aliweza kutunga akamshirikisha ALIKIBA, na ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Somebody. Namaanisha unaenda kwa jina la Somebody. Ukienda kutazama ule wimbo kwenye akaunti ya Singa utagundua ni kwa namna gani ambavyo umekuwa ni mkubwa. Cha kwanza kabisa amepost kwenye akaunti yake ambayo ni ndogo, akaunti yenye subscribers wapatao 100,000 tu na 54,000, lakini pia ni akaunti ambayo imefanikiwa kwa mara ya kwanza kupokea video yenye views wengi, ambavyo navyonisikia hii video imefanikiwa kufikisha watazamaji zaidi ya 500,000, lakini pia umeweza kufanikiwa kutazamwa zaidi na kufikia pia idadi ya watu ambao ni wengi ambao ni zaidi ya 500,000. Kwa sasa Siga ameweza kutoa huo wimbo mara baada ya kuweza kukaa kimya kwa zaidi ya miezi 10. I mean, alikuwa tayari amesha kimya kwa zaidi ya kipindi cha miaka ipatayo, I mean miezi ipatayo 8. Kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kukuweka karibia na kila ambacho wewe utakiongea. Niambie kwa njia ya comment hapo ni maoni yako kwa kile ambacho kimeweza kufanywa leo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza mara baada ya WASAFITV kuweza kurejea. Na kazi yangu mimi itakuwa ni kukuweka karibia na kila update kuhusiana na yale ambayo atakuwa yanaendelea pia, ili uweze kuendelea kuyapokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.